Mimi nimeona juzi yule ambaye alikuwa mjumbe wetu wa zamani anaitwa Dr. Mukhisa Kituyi, nimeona ameungana na yule mwenye alikuwa waziri wetu miaka 18 anaitwa Eugene Wamalwa, wameungana na jamaa mwingine anatoka huko Kisii. Jamaa sura mbaya, ukimwangalia sura unafikiria analia. Sasa wameungana ati wanataka ati waunde serikali, ati wafukuze sisi, ati tuende nyumbani. Nyinyi wananchi wa Kimilili, hata mkipima huyo Matiang'i, ukiondoa William Ruto akuwe Matiang'i na Didmus Wekesa Barasa, tunatafuta urais. Anaweza nishinda huyo Matiang'i kweli? Huyo si ndo mkaranga asubuhi na mapema? Mimi I can tell the country for free that if the opposition against William Ruto is made up of Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Mukhisa Kituyi and Martha Karua, mimi peke yangu Didmus Wekesa Barasa, I will eat Mukhisa and Eugene Wamalwa for breakfast in the morning. Chai ya saa 4 ni kule Martha Karua na Fred Matiang'i, kwa sababu nchi hii ni kubwa na huwezi sema ati wewe ulikuwa waziri miaka 18 ukakuwa waziri miaka 10 hukulete maendeleo. Sasa hii unasema ati ndio utaleta maendeleo ya kutoka wapi? Ya kutoka wapi? Mimi wananchi wa Kimilili, watu wanafanya mchezo hii Kenya. Hata juzi nimesikia kijana mwingine yule mjumbe ya Mumias East. Sasa yule Salasya nilisikia alipita hapa kwangu hapa Kimilili. Juzi nilisikia alivuta bangi nyingi, wakati alikuwa hiyo bangi ijaisha kwa kichwa, akatangaza ati anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. Kama wewe uko hapa na wewe ni rafiki ya Peter Salasya, umwambie akivuta bangi akule mpaka pia na ugali. Hiyo bangi ukikula, sababu wako watu wengi tu wanavuta bangi, lakini ukivuta bangi unaongeza na ugali, uongeze na supu. Siko namna hiyo? Because mimi naona Kenyans are being treated to a theater of the absurd. Mmoja unaamuka asubuhi atunataka kuwa rais ya nchi ya Kenya. Rais ya wapi?